Tuendelee kukutaarifu, Rais William Ruto amesema kuwa serikali itazidi kujizatiti kuunganisha taifa ili kuunda mazingira bora kwa ustawi wa kiuchumi bila kujali mirengo ya kisiasa. Akiendeleza ziara yake katika kaunti ya Migori, eneo la Rongo, Ruto alikagua ujenzi wa soko la Riosir akitaja kuwa litawawezesha zaidi ya wafanyabiashara 300 kupata nafasi za ajira. Akiwahutubia wakazi na wafanyabiashara wa Rongo, rais ameahidi kuleta mageuzi katika kilimo cha miwa katika eneo hilo ili kukifanya kuwa shughuli yenye faida. Rais atakamilisha siku yake kwa kukagua soko eneo la Uriri na kusimamia upokezaji wa basi la shule katika shule ya St. Pius Uriri. Ziara hii ya Migori inatarajiwa kukamilika hapo kesho.
Leo hapa Migori naanzisha program ya rural electrification, kufikisha stima kwa manyumba ya wananchi. Na hata kama nyumba yako sio ya ghorofa, hata kama sio ya mabati, uwekewe stima, utajipanga hapo mbele kujenga nyumba yako. Ama mnasemaje jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jambo la nne, mimi nimefika hapa ni kwa sababu ya mambo ya mabarabara. Hapo nyuma tulikwama na mambo ya mabarabara kwa sababu uchumi ilikuwa na matatizo. Lakini sasa tumeweka mpango maalum, tumemalizana na madeni ambayo yalikuweko. Hata hii barabara yenu ya kutoka hapa kwenda mpaka Rongo University, nasikia ni kilomita 8. Ilianza ikakwama. Hiyo barabara, sikizeni. Sasa tumelipa contractor na tumempatia pesa akamilishe. Hawezi kutoka kwa hiyo barabara mpaka ikamilike. Tuhakikisha kwamba sehemu hiyo inaendelea. Na kuna barabara zingine hapa Migori tumekubaliana na governor na women rep na senator na wabunge wenu ya kwamba barabara 18 zitakamilika Migori County in the next 1.5 years. Na tumeweka kwa budget, sawa sawa, tumeweka kwa budget. Na huyu ndugu yangu John Mbadi, si yeye ndiye mtu ya treasury, si yeye ndiye mwenye pesa? Tumeweka kwa budget shilingi bilioni 2 ya watu wa Migori kusukuma stima this year, tutaweka ingine next year mpaka Migori hii tukamilishe barabara zote. Tunaelewana watu wa Migori? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nyinyi mnajua mimi na baba tulikubaliana.